Mtazamaji, karibu tena na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo. Zaidi ya familia 1000 zinazoishi eneo la Nyalenda katika kaunti ya Kisumu zinaishi kwa hofu ya kufurushwa kutokana na ardhi ya zaidi ya ekari 64. Wakazi hao wa Nyalenda wanadai umiliki wa ardhi hiyo wanayodai ni ya mababu zao, huku idara ya magereza nchini pia ikidai kumiliki ardhi hiyo ambayo imekuwa na mzozo kwa zaidi ya karne moja. Kevin Ogutu na taarifa hiyo kutoka Kisumu.
Eric Omondi Ochuodho ni mkazi wa eneo la Nyalenda, kaunti ya Kisumu. Alizaliwa miaka 53 iliyopita. Omondi, baba wa watoto 6 na wajukuu 5, anajua kuwa shamba hili la robo ya ekari ni ya mababu zake. Na ili kudhihirisha hili, anatuelekeza hadi sehemu hii ya boma lao ambako wazazi na ndugu zake walizikwa.
This land where I was born, I do horticulture, that is, I do farming, I plant vegetables, I rear poultry.
Lakini haya yote ambayo amefanya tangu mwaka 1999 alipoacha kazi ya kuajiriwa yanatishiwa na mgogoro kuhusu umiliki wa shamba hili. Idara ya magereza imeshikilia kuwa ardhi hii ni yake na hivi karibuni wataanza mpango wa kuanza ujenzi. Katika barua yao kwa kamishna wa kaunti ya Kisumu, msimamizi wa Kisumu Medium Prison aliarifu kamishna huyo kwamba afisi yake itahitajika katika kuwaondoa maskuota hao.
How did Ochuodho come to be a squatter in this particular land with a parcel number which is 1230? Yet there is also another elder brother of his who died in way back in 1985 and is called Elisha Damba. They are from the same father, and Elisha Damba has got a title deed. The Ochuodho Washington does not have a title deed.
Lakini sio Omondi pekee ambaye anahangaika. Familia kadhaa hapa zina hofu vilevile.
Sasa namba tulipatiwa, hakuna msanii aliniambia hata tutahama. Sasa hizi nasikia ati ni prison farm. Sasa sijui tutapeleka sisi wapi? Na mimi ni mtu mzee, nimesikia kila mtu hapa.
Hakuna mahali ya kupata kunaweza kupata pale ingine ya kuenda. Mimi naishi hapa, nazaliwa hapa, mama nazikwa hapa, baba nazikwa hapa.
We are asking the national government, the National Land Commission and the Ministry of Lands to give our people these title deeds.
Wakili Ken Amondi amekuwa akifuata mzozo huu kati ya serikali kuu na wenyeji wa Nyalenda.
The Kenya Prisons, it would seem, has already been given a title by the National Land Commission in the course of the pendency of the claim apparently lodged with the same commission.
Amondi tayari amewasilisha kesi hiyo mbele ya mahakama ya masuala ya ardhi na mazingira mjini Kisumu.
Amongst the orders that we are seeking, one, a permanent orders of injunction restraining the Kenya Prison Services from evicting and even trespassing over the residents' respective parcels.
Eric Omondi na wenzake ambao wana hofu ya kupoteza mashamba yao sharti wasubiri uamuzi wa koti kuhusu swala hili la umiliki wa ardhi hii. Kevin Ogutu, KTN News.
Na mtu mmoja amefariki kutokana na mzozo wa kijamii katika mpaka wa kaunti za